Hiki kitabu ni Barzanji jamani, mimi sisome kitabu kingine. Hiki kinasoma Maulidini. Haya, hicho.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Biidhnillah, nitachukua dakika chache mno kumjibu mmoja katika wapuuzi kutoka kwenye genge la mawahabi ambaye ni Muhammad Bachu, mtu ambaye kama tunavyofahamu mwenda wazimu ambaye hajui anatoka wapi, yuko wapi, wala anaelekea wapi. Ni mtu ambaye hajui nafasi yake, hajui kiwango chake, hajui wakubwa zake, yeye yumo tu. Kwa hiyo kiufupi, sidhani kama kuna mtu anashaka, mtu mwenye akili timamu kwamba yule ni mgonjwa wa akili. Sidhani. Atakayeona kwamba yule ana akili timamu, basi tatizo la akili litakuweko kwake. Kijana huyu tumeona clip yake hivi karibuni akikamata kitabu cha Maulid cha Barzanji na akasoma maneno yanayosema assalamu alayka ya mahya dhunub, akatafsiri amani iwe juu yako wewe mwenye kufuta madhambi, yani mtume. Akasema mtume amepewa daraja, kwa hiyo akamaanisha pale kwamba mtume amepewa daraja la Mungu, na akakitupa kile kitabu kwa dharau, kwa maana hata ni tabu kukishika kitabu ambacho kina kufuru kama hiyo na shirki.
Hiki kitabu ni Barzanji jamani, mimi sisome kitabu kingine. Hiki kinasoma Maulidini. Haya, hicho.
Unajua, unapokuwa Wahabi, Allah Subhanahu wa Ta'ala hukunyima ufahamu. Kwa hiyo hata umehifadhi mahadithi, makanuni, umehifadhi kitabu chake, ufahamu unakuwa huna, unapita tu juu juu, mwehu kabisa. Sasa huyu mwenzetu kwanza ni Wahabi, kisha mbumbumbu, na hajijui kwamba yeye ni mbumbumbu. Maskini hajui hata nafasi yake, hajui hata kiwango chake, hajui anaenda wapi, anatoka wapi, yuko wapi, yumo tu. Hajui wakubwa zake waliomzidi kielimu, hajui, yeye anatupa tu maneno. Kisha jambo jingine anataka umaarufu. Ukivichanganya hivi vitu vyote, huyu bwana anaweza kufanya jambo lolote. Kwa hiyo tusishangae kufanya kile alichokifanya, dharau kubwa ya kutupa kitabu ambacho ndani yake wala hakina shirki na maneno mabaya, isipokuwa yeye tu ufahamu wake basi ni mbovu na hana anachokijua, na kwa hivyo kashindwa kufahamu ile mistari iliyomo mle na maneno yaliyomo mle, akaona ni shirki, na amedanganywa na washenzi na wendawazimu wa mfano wake wa Kiwahabi. Kwa hiyo akaona ni shirki, akakitupa kitabu, kitendo ambacho hatujawahi kukiona hata kwa hao wahuni wenzake wa genge la Kiwahabi waliopita, ambao wengine sasa hivi wameshazeeka, wengine wameshakufa, Allah awaghfiri. Hatujawaona wakifanya hivi na chuki zao zote za Maulidi. Huyo baba yake Allah mrahamu, hatujawahi kumuona akifanya hivyo, licha ya kwamba alikuwa anapinga kwa juhudi zote Maulidi, na Maulidi alikuwa akifanywa kwa kasi. Sasa akifanya vitendo kama hivi jamani, akitutukana, kutuita washirikina, akitupa vitabu, hata akichana, hata siku moja akija akasimama pale, anaweza akavua nguo akakinajisi kile kitabu, akakitia haja ndogo haja kubwa, anaweza, ana akili yule. Haya yote akiyafanya jamani, tuchukulie chizi kasema. Kwa hiyo lolote utakalolisikia amelisema yule kijana, usi hangaike sana kutafakari na kuwaza, hey, mbona anafanya hivi, mbona yule ni chizi, hana akili. Na uwahabi sasa umezidi kumchanganya, maana hakuna wahabi mwenye adabu na heshima. Sasa tutatumia muda huu mchache insha Allah taala kumuonyesha hayo maneno aliyoyasema Jafar al-Barzanji yametoka wapi, ili apate afahamu. Na tutatumia hizi hizi lugha tunazotumia ngumu ngumu ili tupate tuelewane kwa urahisi, kwa sababu huyu mtu sio kutumia tena kwake lugha za hikma, sababu yeye anajiona tayari ameongoka na yuko sahihi na kibri chake kimeshazidi. Sasa mtu anapokuwa amenasihiwa sana kwa lugha za upole, kisha kibri kikawa kinazidi, kila kinasihiwa kibri kinazidi, na anajiona kwamba ndio yuko juu ya watu wote. Ufike wakati mtumie lugha ambayo itaendana na yeye. Amesoma haya maneno, assalamu alayka ya mahiya dhunub, akatafsiri amani iwe juu yako ewe mwenye kusamehe madhambi, akatupa kitabu. Swali, je, maneno haya ndo maana yake hiyo? Na je, Jafar al-Barzanji alikusudia hivyo kumwita mtume ni mwenye kusamehe madhambi na kumpa sifa ya uungu kwamba yeye ndo anayesamehe madhambi, aombwe yeye watu wasamehewe madhambi?
Sasa tuanze kuingia kwenye haya maneno yenyewe ambayo huyu mwehu aliyasoma na kuyatafsiri anavyotaka yeye mwenyewe. Tuone je, ni shirki hiki alichokiandika Muhammad Jaafar al-Barzanji? Kwenye kitabu cha Barzanji imeandikwa assalamu alayka ya mahi adh-dhunub. Je, maana ya al-mahi pale, mahi adh-dhunub ni mwenye kufuta madhambi, kwa maana Muhammad kabeba cheo cha Mungu, na kwa maana kwamba Jaafar al-Barzanji kambebesha Muhammad cheo cha uungu, na kwa hivyo sisi tumuombe yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atusamehe madhambi. Ndio maana yake na ndicho kilichokusudiwa pale. Kiukweli kama tunavyosema kwamba hizi ni hadithi na ndizo ambazo amezitumia Jaafar al-Barzanji kutunga kitabu chake, lakini mamwehu wa Kiwahabi hawazielewi hizi hadithi. Hadithi ipo ambayo ni sahihi, muttafaqun alayhi, ipo katika Sahihu al-Bukhari, ipo katika Sahihu Muslim. Utaona ajabu mtu anatupa mpaka kitabu kupingana na maneno sahihi, hadithi sahihi ya Mtume, anapingana na Mtume mwenyewe sasa na kututhibitishia kwamba Mtume mwenyewe pia hajifahamu, anazungumza maneno ya shirki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hii hadithi. Hii hadithi ukifungua kitabu cha Imam Malik Al-Muwatta ni hadithi ya mwisho kabisa iliyofunga kile kitabu. Wala usipate tabu. Chukua Al-Muwatta kisha ufungue mwisho kabisa wa kitabu, utaikuta hii ndo hadithi ya mwisho. Mlango wa majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema li khamsatu asma'i, mimi nina majina matano. Majina yangu anasema ana Muhammadun wa Ahmad wa ana al-mahi alladhi yamhu Allahu bi al-kufr wa ana al-hashiru alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami wa ana al-aqib. Hayo ndo majina matano ambayo Mtume kayataja. La mwanzo anasema naitwa Muhammad, naitwa Ahmad. La tatu wa ana al-mahi, mimi ni al-mahi. Nini maana yake? Akaendelea akatoa maelezo Mtume ili mawahabi wasije watu vichwa ngumu kama hawa mawahabi wasije wakapata tabu, lakini pia wanapata tabu. Akasema Mtume alladhi yamhu Allahu bi al-kufr, mimi ni almahi ambaye Allah hufuta kwa sababu yangu mimi ukafiri. Allah subhanahu wa ta'ala alimleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hii dunia ikiwa imetanda wingu la shirki na kufru. Mtume akaletwa akawa ndiyo sababu ya kuondoka kwa ushirikina na kuenea nuru. Aliondosha ushirikina ni Allah subhanahu wa ta'ala. Aliondosha dhambi hii ni Allah subhanahu wa ta'ala ya kufru. Lakini sababu kamleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ndo sababu. Hiko amekizungumza mwenyewe Mtume, amejiita mwenyewe Almahi, ana Almahi. Sasa kuja kumuita Jaafar Barzanji ya Mahi imekuwa tena ndo kishampa sifa za uungu. Ina maana Mtume aliposema ana Almahi alikusudia mimi ndo mfutaji wa madhambi. Anal mahi, anasema Mtume mimi ndiye mahi. Mahi manake kwa lugha nyepesi ni kama mimhat, ina maana hiyo, ina maana ya mimhat, kifutio. Kwa maana mimi ni kifutio ambacho Allah hufuta ukafiri kwa kutumia kifutio mimi, kwa sababu ya mimi. Allah ndo anayefuta. Mtume anasema katika hadithi hii sahihi. Sijui hadithi hii kisha kutana nayo huyu mwehu na sijui kaitafsiri vipi alipokutana nayo. Kwa hiyo Mtume anasema mimi ni mahi. Sasa basi alichokisema Jaafar Barzanji kinatofautiana na Mtume. Mtume anasema mimi ndiye mahi ambaye Allah hufuta ukafiri kwa sababu yangu. Jaafar Barzanji akamwambia, ewe Mtume, wewe ndiye mahi, mahi ya dhunub, kifutio cha madhambi. Kama mwenye Mtume huku kajiita Mtume kifutio cha ukafiri, huku anamuita kifutio cha madhambi. Kwa maana gani? Mtume alisema mimi ndiye mahi, Allah hufuta ukafiri kwa kunitumia mimi. Huyu Jaafar amepitisha tu moja kwa moja akasema ewe kifutio cha dhambi. Nakupa mfano katika Kiswahili ili uelewe vizuri. Mfano mmoja akasema Uthman ndiye fundi aliyeunda cherehani kilichopo nyumbani na kukitengeneza na kukikarabati vizuri. Halafu mwingine akasema Uthman ndiye fundi wa cherehani. Yule mmoja alisema Uthman ndiye fundi aliyetengeneza cherehani akakikarabati vizuri. Yule mwingine akasema Uthman ndiye fundi cherehani. Hawa wana tofauti gani? Hamna tofauti, wote wamesema sawa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mimi, tunapata tabu kuwafahamisha hawa mamwehu, lakini ndio twende hivyo hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mimi ni mahi, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala hufuta ukafiri kwa kunitumia mimi, kwa sababu yangu, kupitia mimi. Mwenye kitabu cha Barzanji akasema ewe mahi wa madhambi. Kwa maana huyu kaenda tu moja kwa moja kumuita mahi dhunub, mwenye mtume kajiita mahi al-kufru. Sasa dhunub hiyo kufru, si ndio hiyo shirki, sio dhambi? Hiyo dhambi alomuita Jaafar Barzanji kwamba ewe kifutio cha madhambi, si ndio hiyo hiyo ukafiri? Ndio huo huo ukafiri. Ukafiri ndio dhambi kubwa, shirki. Kwa hiyo hii hadithi sahihi hivyo ya mtume iko wazi kabisa, hakuna shirki yoyote hapo, lakini tatizo ufahamu. Basi hii wa ana al-hashir, mtume anaendelea kwenye hadithi anasema wa ana al-hashir alladhi yusharu an-nasu ala qadami. Huyu bwana sijui angetafsiri vipi kwamba mimi ndo nitakaowakusanya watu siku ya kiyama, sijui atatafsiri vipi hapa akikuta. Wakati al-hashir manake mtume anakusudia kwamba mimi ndo nitakuwa wa mwanzo katika watakaokusanywa, mimi ndo wa mwanzo. Kwa hiyo amechukua almahi kwa maana ndo mfutaji mwenyewe, wakati haijakusudiwa hivyo. Mtume kishaiweka wazi kwenye hadithi hii kwamba mimi ndiye almahi, na Allah ukafiri kabisa Allah anaufuta ukafiri kabisa, Allah anaufuta kwa kutumia mimi. Maneno haya hayana maana yoyote isipokuwa ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kamleta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili ajiondoshe, afute shirki biidhnihi, kwa taufiki yake Allah na kwa uwezo wake na kwa ruhusa yake. Ndo anachokizungumza mtume na ndo alichokizungumza Jaafar al-Barzanji. Hiyo sio shirki, ugonjwa wa akili. Kwa hiyo hadithi sahihi, yale maneno ni hadithi ya mtume sahihi kabisa. Nenda ukaitazame, halafu itafute maana yake upate uelewe. Lakini nataka kumalizia kwa kumpa mfano huyu wa shirki. Vitabu vya shirki inaonekana havijui. Mitabu yenye shirki, yenye itikadi mbovu, jambo ambalo tutaliweka wazi inshallah. Naomba upitie katika hii channel yetu, katika clip zijazo biidhnillah tutaliweka wazi hili. Tutaanza kidogo kidogo kuonyesha ufahamu mbovu, fatwa mbovu, rai mbovu za kufuru na za uongo, maneno ya ushirikina ambayo yamejazwa kwenye mitabu ya Kiwahabi, ambapo sisi tulitarajia kwanza kabla ya kukitupa kitabu cha Barzanji ambacho hakifahamu tu maana yake, lakini hamna ushirikina, alikuwa atafute mitabu yao kwanza ambayo imejaa kufuru za wazi wazi chungu, alafu ayasome matabu yao alafu ayatupe. Tulitarajia hilo kwa sababu huko kuna mizigo ya kufuru, na tutaibainisha hilo kidogo kidogo inshallah. Lakini leo nampa mfano mmoja tu ili afahamu huyu. Kafungue kitabu Majmu' al-Fatawa cha Ibn Taymiyyah, juzuu ya 5, ukurasa wa 317, utakuta maneno haya ambayo tayari isharadiwa sana na ulama wengi tu muda na muda. Ibn Taymiyyah anaweka wazi, anasema kwanza alinukuu aya, wewe akanukuu aya kwanza, huko mwanzo alileta porojo zake, kisha akaja akanukuu aya, na aya ya mwisho akaja akainukuu qul yatawaffakum malakul mauti alladhi ukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Kisha akasema akaendelea kusema, akaja tena akanukuu aya nyingine, mwisho akaja akanukuu inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Akaanza sasa akasema wa inna mithla hadha al-lafdh idha dhakarahu Allah ta'ala fi kitabihi dalla ala anna al-murada annahu subhanahu yaf'alu dhalika bijunudihi wa a'wanihi min al-malaika. Ibn Taymiyyah anasema kwenye kitabu chake Majmu' al-Fatawa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huyafanya anayoyafanya katika hayo aliyoelezea porojo zake, lakini anasema Allah subhanahu wa ta'ala matendo yake anayoyafanya Allah ana msaada anapata kutoka kwa wasaidizi wake malaika. Yaani anasema malaika ndiyo ni wasaidizi wa Allah. Allah ana wasaidizi. Astaghfirullah alazim. Itikadi hii ndugu yangu inakutoa kwenye Uislamu moja kwa moja. Yaani Allah katika uungu wake anataka msaada kutoka kwa malaika, na ndo kawaumba malaika ni wasaidizi wake. Maneno haya yameradiwa vikali na watu wa haki. Basi mawahabi wamejaribu kuyatetea tetea, lakini hayateteeki, huwezi kuyatetea maneno haya. Anasema wazi wazi kwamba Allah hufanya kwa msaada, kwa kutumia pamoja na jeshi lake na wasaidizi wake katika malaika.
Allah ana wasaidizi, wakati Allah anasema inna Allaha laghaniyun 'anil alamin. Allah mwenyewe anatosheka, hataki msaada wowote. Allah kawaomba malaika kama viumbe wengine tu, akawapangia majukumu ya kufanya. Allah hataki usaidizi katika mambo yake, na kuwapa fanya hiki fanya hiki fanya hiki, si kwamba wanamsaidia yeye katika mambo yake. Allah hataki msaada. Sasa anachokisema Ibn Taymiyyah ndo shekhe wao hawa wenda wazimu. Anasema Sheikh Ibn Taymiyyah kwamba Allah mghufiri, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala malaika ni wasaidizi wake, kwa maana Allah zile pirika zake nyingine hawezi mpaka akatafuta akaumba wasaidizi ili wamsaidie kwenye yale mambo yake. Astaghfirullah alazim. Kufuru kama hii haina mfano, itikadi mbovu. Sasa hili tabu majmuu lina na mambo mengine mengi tu tutayaona huko mbeleni inshallah, tutakuja kuyaweka wazi, lakini nakupa mfano mdogo tu huu. Hili tabu tulitarajia si alikamate alafu aseme Allah ana wasaidizi, ajibu. Halafu alisoma, akishalisoma tu kwamba Allah, Ibn Taymiyyah anasema Allah ana wasaidizi, wasaidizi wake ni malaika wake, wanamsaidia kwenye kazi zake, kwa sababu yeye mwenyewe hawezi, anaomba msaada kwa wasaidizi wake, kwa hiyo kawaunda ili wamsaidie zile pirika zake. Alafu alitupa ile tabu. Tungelifurahi. Sisi hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu tuna akili timamu. Alikuwa afanya yeye. Sasa hii ni katika porojo na shirki zilizomo kwenye vitabu vya Kiwahabi, lakini mengine tutayaweka sawa na tutayaeleza huko mbeleni ambayo yatakuacha kinywa wazi. Yeye kapuuzia kimya, na akiliona tabu hili analichukua analibusu, anafurahi kabisa. Tabu ambalo linasema kwamba Allah ana wasaidizi, yani katengeneza wasaidizi wanamsaidia kwenye uungu wake. Maneno ya kufuru kabisa. Na hakuna hata mwanachuoni mmoja anayekubaliana na maneno kama haya. Wengine wenzake wamejaribu kumtetea tetea na nini, yeye hajakusudia hivyo, maneno yako wazi kabisa. Sasa shirki imo kwenye mitabu yenu. Ndo kama hii, Mungu kaumba viumbe wa kumsaidia. Yeye mwenyewe pirika zake haziwezi zote. Kwa hiyo anasaidiwa kazi, anataka msaada, jamani nisaidieni jambo hili, nisaidieni hili, nisaidieni hili. Astaghfirullah. Kwa hiyo kifupi tunakwambia Muhammad, kabla ya kushambulia watu na kuwatovukia adabu, kwanza jitathmini hizo vurugu na kufuru mlizo nazo. Jitathmini, kisha nenda kajifundishe adabu na heshima. Si huyu kijana alafu hatumjui shekhe wake nani. Sijui shekhe wake nani huyu. Na huyo shekhe aliyemfundisha huyu mpaka akamweleza sasa kwamba tayari umeshakuwa shekhe, kasomeshe. Shekhe huyo hafai kwenda watu kwenda kusoma kwake, sababu hana anachokisoma. Lakini pia inawezekana kasomeshwa vizuri, yeye mwenyewe tu mwenda azimu. Allah tuongoze, amuongoze na huyo kijana. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.